Na tunaomba tuende pale Nazareni tufanye mkutano, tufufue watu. Watu wakikuja wakipiga makofi, nyinyi mnasema hiyo ni kama kawaida. Hata mimi naweza kuombea sasa ukafufuka, hata si lazima uende kwa Pastor Samuel, amini uombewe sasa upone, maana huyu baba yangu anamtendea Samuel yuko ndani yangu. Haleluya! Kuna mtu ananipata vizuri? Hebu jisifu na Mungu wako Bwana. Haleluya! Yaani hii maombi yote umeomba mpaka jasho ikakutoka, tukiomba ilikuwa ni ya nini? Ni kelele tu. Hujiamini kama Mungu anakaa ndani yako. Anasema mimi mkiniita mimi na baba yangu nitakuja, nitakaa ndani yenu, nanyi mtakaa ndani yangu, nanyi mtazaa. Sasa wewe hujielewi ndugu yangu. Abdul, uko na uwezo wa kuombea mtu mwenye naweza kumwombea na afunguliwe, lakini wacha nikuambie, usiende ukamwombea afunguliwe uanze kusema pia mimi nimekuwa anointed, kwa hivyo naomba nafasi Samuel unipishe yangu, naye imekuja na moto mbaya sana. Haleluya. Kuja polepole, peleka mambo polepole. Manake mafuta yanachemka bwana. Unasema bwana, mimi umekuja na ulimbukeni wote bwana. Na wewe ubahatisha, yani ukisema yako ni kweli. Ah, pako unasema mzee kitamba aombe aimbe, mimi yangu hata si ya kuimba, mimi ni kufunga tu macho, nikifungua kila kitu kishawekwa wazi. Haleluya. Pigia sadaka makofi. Haleluya. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Hampasi kushangaa watoto wa Mungu, wale ambao mmekuwa na mashida, jueni kwamba shida zinafika mwisho kwa sababu baba yako ndio mwenye kutenda miujiza. Nilikuwa nasahau huyu mwenye nilikuwa nimempa uongozi karani wa mama yuko wapi? Sijamwona Jumapili mbili. Ameenda wapi? Tauliza mama yake aniambie, ama hata hujui, manake watoto wanalala nyumba tofauti. Ako ameenda kwisha, yeye imeenda. Haleluya, pigia sadaka makofi. Wakati mwingine fateni wazee. Mzee anaweza amua leo mimi ndio nimesema. Sasa mimi nimempa nafasi, atakuja. Tumwambie sasa mimi nimepewa cheo. Talazimisha na wewe mzee atakuja hapa. Haleluya. Unajua wazee wengine wana vichwa kama vyangu. Unajua mimi na kichwa kama hiyo. Naweza amua leo tutasimama wote mpaka jioni ifike. Na tunasimama. Haleluya. Maana tumekubaliana kwa kila jambo tusaidiane. Hebu soma mbele nasemaje? Maana ni nini? Kitu gani? Desturi za watu hao ni batili. Nitasoma Kiswahili yangu alafu niendelea kusoma namba 3. Endelea. Ngoja kidogo. Unajua Kiswahili yako ijiongea imepoteza. Hii yangu inasema maana mila za dini za watu hawa ni za uongo. Kitu gani? Mila za dini za watu hawa ni za nini? Za uongo. Piga sadaka makofi. Mimi nimeenda nyumbani mama mkwe wangu alipofariki, walinilalako nitoe mahari ya ng'ombe. Sasa unajua kikwetu kweli mwenye anafaa kutoa hiyo mahari si mimi, ni nani? Ni baba yangu. Hakutoa. Baba hakutoa, na si ati hana, ako naye, lakini ana mambo ya sasa. Kwa sababu mimi ni mchungaji na wananionanga kwa media, sitaki kujaibisha, nikang'ang'ana ng'ang'ana nikapeana. Sasa nikitaka kupeana tena, mzee anaanza kunipa mipango. Weka hiyo fly mode hiyo simu. Bwana Yesu apewe sifa. Mzee wangu usikie, unanionanga kwa media, habari yako ndio hiyo. Anaanza kuniambia sasa uweze kupeleka, tupeleke hivi, tupeleke hivi, tupeleke hivi, tupeleke hivi. Si unajua Waluhya vile wanakuwa. Nikamwambia uchinga mtafanyia huko. Mngetoa yenu mngefanya. Mimi naipeleka hivyo hivyo. Oh, ng'ombe ikipelekwa lazima peleka ujinga huko. Naambia, ani nitoe pesa yangu mwanze kupangia kwa mambo yenu. Huyu mtoto asikii, sijui ambia acha zinue, hakuna mila kuniua chochote. Haleluya. Pigia sadaka makofi. Waluhya na hizi mila ziko. Kukitokea jambo kama la huyu, wewe una bahati. Oh, sijui tukuja kufanya hivi. Wachana mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wako amesoma tu vizuri, amemaliza form 4, amepita. Amepata A. Unaona sasa umeita familia msherekee pamoja, wanaanza kuambia unajua mtoto lazima tumfanyie hivi kama kikwetu. Wapeleke ujinga akisoma hiyo mila ikweko. Na usiwatukane, wewe pita katikati yao. Haleluya. Wakati mwingine wanaweza kuja na kuambia, oh, niko nyumbani, unasikia Muislamu, oh, usipochinja Muislamu hata kula. Namuuliza kwani ilikuwa lazima ale? Mimi nachinja. Haleluya.
Alafu tuone na wanakula. Atakaa njaa itamsukuma anakula tu. Bwana Yesu, pigie sadaka mako. Usiongee mengi. Sema mila za watani upatili. Kilichonishangaza hapo ni acha kwa usalama nisirekodi asikasirike mzee wangu. Halo. Mimi najua njaa utakula. Mimi sikuongea lolote, nikasema ngoja tuone njaa na wewe nani kusema. Mimi nikafanya mambo chakula tena ina mwana ndio mstari wa mbele. Nikataka kusema mzee ulisema hutakula, nikacheka. Pigia sadaka na makofi. Haleluya. Msifikiri ati mimi wasisukumwi, huwa nasukumwa nakataa, tunakosana. Haleluya. Wananiambia sasa, wewe mtoto unasema umeokoka na wewe ndio unafaa. Hiyo ni tabia gani mko nayo? Naambia sawa, acha tutaangalia. Sijibu ati oh, mimi nimeokoka. Ah. Unajibu ya nini hiyo pumzi? Acha utapumua siku yako ya mwisho, ukitaka kukufa itakusaidia kusonga songa mbele. Haleluya. Mimi nanyamaza, lakini maamuzi yangu niko nayo ndani ya nini? Ya moyo. Kwani utalazimisha? Bwana Yesu apewe sifa. Oh, tukitoka tusitoke kwa mtu mmoja mmoja. Mimi nishapanda pikipiki, uko wapi? Mimi niko huko, hata sasa nakunywa chai. Wewe mtoto sijui. Na wewe acha mambo yako. Haleluya. Piga sadaka makofi Bwana. Mila za watwana desturi ni za nini? Uongo na upatili. Ndugu yangu Julius, utaambiwa maneno. Kuna kijana wangu mmoja alifanya ajali bahati mbaya, gari alikuwa anaendesha. Wacha wamwambie utachinja, uchinje sijui kondoo mweusi, sijui wamwage damu kwa geti, maana sijui ulifanya nini. Jamani alikuwa ati ameokoka, kaa anataka kuingia box. Kaambia peleka ujinga huko. Hiyo gari ikikuua tena, hiyo ndio inakubeba inakupeleka wapi? Ama hiyo ndio inakupeleka hospitali kama imekuumiza. Hizo tu ni vitu vinatokea na ni ajali, tunafanya maombi, tunafanya utakaso, unaondokea maroho. Watu wanakatalia mila. Wangapi wana mila kwao wanasikianga zinawabana? Watu wanaanza kuongea maneno mpaka yaani umeokoka vile unasikia hili neno, lakini unakalishwa mpaka hilo neno linaondolewa kwa akili, unakalishwa pale, kuku inachinjwa, mnawekewa dawa na mnakula nyama za kuchoma. Inua mikono tusalamiane. Unafanyanga hivyo? Asante. Kuna dada mmoja hapa ambaye amekuja juzi, sitaki kumtaja, hata anamjua huyo dada shemeji yake. Kwao kunafanya kuku zinachinjwa, kunachora vitu. Namwambia wewe, naona red mahali wanaandika maandishi ya Kiarabu Arabu kwa sana, alafu nawekewa chakula unakula. Ambia tulikuwa tunafanya karibu kila siku na Saturday sisi tunakuwa sio kufunzwa uchawi hiyo na uganga, tunafundishwa uganga. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo gani hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaabudu mashetani, hizo mila za uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine hata mko hapa, kuna wengine mko hapa, mmeokoka, mnamjua Mungu, lakini kuna mila bado mmezishikilia tu. Hizo mila Bible inaziita namna gani? Ni za uongo na za ubatili. Hebu soma mbele usikie, na ndio zenye unapigania. Ndio. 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 Pigia sadaka makofi. Yaani mtu ukata mti mwituni, fundi akachonga kinyago cha mungu wa shoka, kisha watu ukipamba na fedha na dhahabu, wakakipigia misumari kwa nyundo ili kisitingisike, kikaanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jipigieni makofi niwaambie kitu. Wangapi mko hapa mshawaivalishwa irizi? Irizi. Irizi kwa mkono, kwa kiuno, hebu inueni mikono. Wacheni kukataa na mlikuwa nazo. Irizi ilikuwa imeshonwa na uzi, si ndio? Uzi inashonwa na kugunia kama kibeti hivi, inafungwa. Mtu anashona irizi tena na kicharani. Wakina nani ndio kazi yao.
Mnashona na cherehani kina anaitwa nani? Salvini. Mary. Mary. Wewe umekalia kwa mashine kacha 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 kacha. Wengine wanashona na ile nani? Ule ni mganga huyu anashona anashona. Anafanya kazi ya mikono yake. Wengine walikuwa wanatoa sijui vigoma ama vigoma. Ni vigoma ama ni vitu gani? Vile Wagiriama mnaekanga hivyo kwa maboma, ni vigoma ama vitu gani? Ha? Ni vigoma. Vigambo. Vigango. Vigango ni vitu gani? Si ni viti, miti. Sanamu fulani. Vinaitwa vigango. Vinagongelewa, vinawekwa male. Fundi wanagonga na msumari. Yaani fundi mwenye anatengeneza Mungu wako na nyundo. Kong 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 kong. Anakuja. Huyo ni Mungu wako anatengenezwa. Apigwe randa atengenezwe. Apigwe randa ashone. Huyo ni Mungu wako huyo. Alafu anaenda sema, tumeshamweka wanampamba, kama hawana nani wampake mirangi ya white, ya blue, ya black akutishe. Waweke meno ifanye kufanya hivi. Ah, useme kweli inaogopesha. Waende wamsimamishe mahali hivi. Asimame imara. Alafu anakuambia abudu, huyo ndio Mungu wako. Nani mwenda wazimu? Yaani Mungu unayemtengeneza alafu unamwabudu. Wewe umepewa irizi. Kuna wengine mko hapa paka wengine mko mnapewa za pesa. Irizi wewe ndio unaichunga ama hiyo ndio inakuchunga? Maana anakuambia ichunge isianguke. Nani anachunga mwingine hapa? Na unaamini anakuletea pesa. Lakini umeambiwa ichunge isifanyeje? Alafu naambiwa inakuchunga. Are you normal? Wewe ni mzima kweli kichwa chako? Hebu tingiza ama kina maji. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini inafanyika? Wakati unafanya hivyo imani yako inaamini, baada ya imani kuamini inaamini vitu tofauti ambavyo ni kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unakuwa unaabudu shetani katika roho kwa sababu unaamini udanganyifu. Hebu soma mbele usikie. Endeni mchome hizo matakataka. 5.
Mfano wao ni mfano wa mtende.
Mtende. Kazi ya cherehani kama hii.
Hawasemi, hawana budi.
Ngoja. Hawana budi. Ni cherehani hii imeshona na nini? Imeshona na nini? Sema kwa sauti. Imeshona na nini? Sasa kuna mahali mmeenda kwa kanisa mkapewa hizi. Ziko na white. Kazi ya cherehani. Hazina budi kuchukuliwa. Ani zinabebwa. Si imesema hazina budi kufanyaje? Kuchukuliwa. Unaibeba, unachukua hivi, unafunga kwa nyumba. Unaamini wewe ndio Mungu kwamba nikiweka hii hakuna mtu ataka. Wewe unaamini sanamu. Katika kuabudu tunaabudu katika roho na kweli. Kwamba Jesus is a spirit na mimi naabudu katika roho. Sikiza nikuambie. Huyo mtu anayefanya hivyo afanye makosa. Listen to me. Nisikize vizuri. Kama pasa anachukua kitambaa kama hiyo anakupa. Kwa sababu gani pasa achukue kitambaa akupe? Nikwambie ni kwa sababu gani? Na ikitokea niwe ni watu kama hawa, lazima utafute hekima kama hiyo. Because watu wamekuja wamekaa pale kwako zaidi ya 2 days, 2 days, 1 week, na ni watu karibu 5,000. Utawafikia watu wote? Utawafikia? Ukianza kuombea kila mmoja mkono, si utakufa kabla siku zako? Wewe unafikiria kuombea, wewe ni vile wewe si pasa. Wewe unafikiria kufanya deliverance tu watu watano mapepo ama watu 10. Watu 10. Pepo mmoja kwa mmoja umalize. Unafikiria jambo rahisi? Ukitoka hapa hata hutaki kuongea na mtu, umechoka ile yako yote, hata afadhali kulima. Umeisha. Alafu watu wamelala hapa 100 tunawekea mikono na ni daily, utakufa. Huyo mtu anaamua kuchukua mafuta, anaamua kuchukua maji. Sasa ukienda pale mtumishi anakuambia, we chukua bwana 300. Maana maji inanunuliwa. Chukua wewe. Wewe acha kusubaa 400. Chukua wewe. Chukua chukua 500. Na kwa sababu naamini umetoka kwa mikono ya watu wa Mungu, ukikunywa magonjwa yanafanyaje? Inatoweka. Ni imani yake imekuponya, sio maji. Unaamini ukirusha hivi katika jina la Yesu. Kwanza unaporusha unasema kuna moto unaenda. Unajua vile unafunguanga soda Coca-Cola. Sasa unairusha ukisema wewe unafikiri jini litasimama na wewe ndio umeona. Kwani maji yameona chochote? Maji tu ni ya kukata kiu. Haleluya. Piga sadaka makofi.
Na hiyo ni imani inasaidia, kwa sababu pasa anataka, na ni kweli inatenda, but what problem inakuja ni nini? Sasa wewe unaacha kumtegemea Yesu. Makosa si ya ule mwenye anakuuzia maji, makosa ni yako wewe mwenyewe. Wewe mwenye umeuziwa. Kwa sababu gani? Unaacha kuweka imani kwa Yesu, unasema Bwana, hiyo kitambaa ni kama imeisha nguvu, naenda kuongeza kitambaa ya ngapi? Sasa unapata uko na vitambaa kama saba, unasema ya number 1, number 2, number 3, umezianyisha tu mpaka zinachafuka. Mungu wako ende ukamfue. Haleluya. Nenda ukamfue Mungu wako, anachafuka, anakaa vibaya sana hapo ndani. Ndio maana utasikia mnauza, kwani Mungu wako pia anaoshwa? Unamwanika, unampiga pasi. Huyo ndio. Natukana, si ndio? Understand me. Hii leo Mungu akanifungulia watu, mzee wangu. Utasema jina pasa alibadilisha gospel. Kila siku ondoka, vunja, toa hiyo. Vunja, nikiangalia ndio wanaendelea kushuka. Hata mtasema pasa ukukula hautakula wewe, utakufa. Tena nyinyi ndio mtanipa idea. Tafuteni idea kusaidia watu. Tufanye namna gani? Tuko karibu na bahari hii. Ogelenge tu baharini hapo, si tuanze hivi. Sema tunaenda kujitumbukiza chupu na okoka hata na mnasema namba ni salijitumbukiza. Sasa unasema kumekuja pasa karibu na bahari, unaenda unatoka na watu watapona kama mshangae, haleluya. Lakini si kwamba ni uchawi, ni ile imani.